Dada, huwezi amini. Si nimejikuta tu ghafla nimeenda kwa yule mzee.
Kwa mzee kama?
Yaani huwezi amini, yaani ghafla sijui kitu gani kimenichukua hata nimefika pale, nimelala naye.
He, shoga yangu na uzuri wote umeenda kulala na mzee kama? Ama kweli? Unakulala na mzee kama wewe?
Sasa kinachokufurahisha hapo ni nini?
Ah, shoga yangu, mimi nakwambia ukweli. Unajua unachekesha sana. Unakulala na mzee kama?
Yaani mimi nakwambia tu, wewe naona kama umefurahi hili jambo, mbona umefurahia sana?
Kweli nimekudharau, tena nimekushusha hadhi. Au umevutwa wewe na upepo, ukakufanya huu, ukapeperuka ukaenda kwake. Umeme shoga yangu ushanasa.
Pole shemeji yangu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Moyo wangu unuma maumivu, nashindwa kuvumilia, nabaki kulia, kwa nini Mungu umeruhusu niyapitie haya? Kwa nini mimi? Kila siku shida, nimepigwa ZONGO, nimepigwa ZONGO, nimepigwa ZONGO. Moyo wangu unuma maumivu.
Asije kunisikia mmeo, maana watu namna ile wana upeo. Hey, shoga yangu pole. Semeni, ule si mzigo ule. Ah, ingekuwa mimi nishakimbia. Dada we, yule si taila yule. Kaka mkono, he. Bado mate tu pale kutoka. Na wewe umemng'ang'ania vile vile, hana ndugu yule. Ah, na wewe rafiki yangu unayaweza. Ah, mimi haka lile zigo ningeshalitua. Wale si mataila wale barabarani. Hivi waonage kule watu wanaanzaga hivi vile vile. Dada pale akiendelea yule anakuwa taila. Na uvumilivu wako huo unajifanya unavumilia, utachoka utachunda zaidi hapa. Kwanza ushaanza kufubaa. Na nini kung'ang'ania mzigo kama ule? Ah, dada yangu unayaweza. Aka, mimi nishakimbia. Wesemeni we, sijakuzoea. Mbona unapenda kung'ang'ania jitu kaa lile, yani lile zigo. Na lile zigo kaa la miba, alituliki, alikimbiliki lile.
Jessica, kwanza naomba uchunge mdomo wako. Maneno gani hayo unaongea juu ya mume wangu? Eh? Usichokijua, yule ni mume wangu na wala sio taila kama unavyosema. Kwa sababu wakati tunafunga ndoa tulikubaliana kuishi wote pamoja kwenye shida na raha. Kwa nini nimkimbie kipindi cha matatizo? Nisikilize, bado nampenda mume wangu. Nampenda hivyo hivyo alivyo. Sio taila yule. Ni mitihani tu ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Ipo siku atakuwa sawa. Unanielewa? Tafadhali ukija kwangu, chunga maneno yako pamoja na huo mdomo wako. Sitaki uniongelee maneno makali kiasi hicho juu ya mume wangu. Nadhani umenielewa.
Kama mtihani shoga yangu hautuliki. Aya, mimi ngoja nikuache. Endelea kuuguza mama wa Mungu, Mama Maria. Una uvumilivu shoga yangu, kweli.
Biblia inazungumzia kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 23 kuanzia hapo 1 inasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitopungukiwa na kitu. Kwa nini Daudi alisema hivyo? Ni kwa sababu anajua yeye Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yake. Pasipokuwa Mungu hakuna kile atakachokifanya. Daudi alipitia mengi, lakini hakukata tamaa. Alimtumainia Mungu ya kwamba Mungu anaweza na kutia moyo. Haya unayopitia Mungu ndo aliruhusu. Kadiri Bwana alivyoruhusu magonjwa, ndivyo hivyo atakavyoruhusu uzima uje tena kwa mume wako.
Tunazidi kukuombea Mungu akutie moyo, akutie nguvu ili upambane na haya majanga. Unapitia changamoto kubwa sana. Tena ni changamoto kubwa haswa. Ila Mungu hawezi kukuacha. Imani yako ndio itamfanya mume wako asimame tena.
Amina.
Wala usiamini kama kuna mkono wa mtu. Mchawi ni nani? Hana na uwezo mbele ya Mungu. Kama mchawi aliweka mkono na inatokea hivi, labda Mungu ndo aliruhusu.
Amina.
Unajua Mungu anazungumza na shetani, na ndio maana Mungu alimuuliza shetani, unatoka wapi? Akasema natoka kuzunguka zunguka. Akamuuliza, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndiyo, nimemwona. Hapo unapata upate picha ya kwamba Mungu pia anakuwa anazungumza na shetani. Na kama haya yamkuta mume wako, labda Mungu aliruhusu yatokee, na ndiyo maana yafanya nini, yametokea. Sasa wewe usikate tamaa, ujitie nguvu, zidi kumwomba Mungu, atakusaidia. Ayubu alipata makubwa tena makubwa zaidi. Mungu ndo aliruhusu, alimwambia shetani, yule ni mtumishi wangu, nampenda na hawezi kuniacha mimi Mungu. Shetani akasema hapana, unasema ni mtumishi wako sababu gani? Ni kwa sababu unampa kila kitu. Lakini Mungu alisema hapana, yule ananipenda, ananiamini mimi Mungu na hawezi kunikufuru. Na ndiyo maana Mungu aliruhusu shetani amguse Ayubu, lakini alimwambia usiguse moyo wake au roho yake usiguse. Na shetani alimfanyia Ayubu vituko vingi, kila kitu, watoto, mashamba, mifugo ikaharibika. Lakini Ayubu alisimama, alikuwa strong na mambo yake yote ikakuwa vizuri, na Mungu akampatia zaidi ya yale aliyokuwa nayo mwanzo. Kama nimeongea hivi, nataka nikupe moyo. Haya unayoyaona, Mungu ndo anaruhusu yatokee. Kesho Mungu atafanya vizuri zaidi, atapata nguvu, atasimama, ataenda kazini na maisha yatakuwa mazuri. Usimtumainie mtu yoyote. Mwanadamu hawezi kukusaidia. Mwachie Mungu, anaweza.
Asante sana jirani yangu, nashukuru. Nashukuru kwa kuendelea kutufariji, lakini pia tunashukuru kwa neno unalotupatia. Ningeomba tupate tena maombi na leo kidogo.
Haya, maombi itafanyika. Nipenda tu nikupe moyo kabisa,
Amina.
maana naona umepitia changamoto kubwa sana, ila Mungu akutie nguvu na akusaidie. Tunaweza kuomba. Tuombe kwa pamoja. Baba Mtakatifu, Mungu uishivye mahali pa kuinuka, ninamwombea mtu wako, neema yako imsaidie. Elisha alipofika kwenye mto Yordani, aliomba akataja jina la baba yake Eliya, akasema na ujulikane kama uko Mungu wa Eliya, na njia ikatoka kwenye mto akavuka. Basi na mimi naomba Mungu wa baba yangu Abisai Gombo, onekana, mtu wako aishi neema na muujiza, apokee uponyaji. Baba, ugonjwa ni nini mbele yako? Maradhi ni nini machoni pako? Najua wewe ni Mungu usiyoshindwa na kitu. Basi mkono wako wa uzima umguse, jinsi ninavyoweka mkono wangu juu yake, mkono wangu upotee na wako uonekane. Fanya kumtibu na kumgusa, ukiondoa kila ugonjwa wote unaomsumbua kwa muda huu. Aishi neema na mkono wako, aishi ishara na muujiza wako. Gloria, onekana in the name of Jesus. The Gloria will go. Eri lori stare pa.
Mentere pose rireka wili dore stide po. Ha wili ga wili mere tuze ploria. In the colar wili gas. In the men Jesus glory. Izelare gas wili stide plo wili ga. In the lare stide play. Ize parelire stide. Holiday remi de ploresa. Holiday wili gare stide plo. How will it to the cly? Mene mene plare stide po. Hey, la istide ka holiday. Sante Gloria, uko Mungu unayeponya watu wako. Huyu aishi mkono wako na aishi mjiza wako, aone ukubwa wako Bwana. Muamshe tena na umfanye tena upya, asimame kwa uwezo wako Bwana. Ninamuombea muujiza uonekane kwenye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Sasa kinachokununisha nini?
Hivyo una akili kweli wewe?
Ingekuwa chizi si ningevua nguo.
Yaani umenitoa kule unanileta hapa kunionyesha upuuzi.
Kwa upuuzi gani?
Hivi anachokifanya Semeni unaona ni sawa?
Yaani mimi naona yupo sawa sawa na nimeenda kuonyesha kusudi ili ukaone anayojiria kule kwa bwana wake.
Semeni si rafiki yako, unamshauri afanye ujinga kama huu? Kweli? Yaani rafiki yako unajua kabisa ana mume na amemwacha mume wake, anakuja kwa mpuuzi, alafu unaona unafurahia tu eti mwanaume mwenye hela mwenye hela. Hela gani wewe unajua hela wewe?
Ne, una wivu. Kitu tu kidogo vile.
Semeni katutia aibu mtaa mzima, wanawake wote tunaonekana hatuna akili. Alafu leo unanileta huku kunionyesha hichi kitu kinachoendelea huku.
Aibu alikutia yeye ipi? Kakubeba yeye, mmeenda kulala wote na mumewe.
Nisikilize. Mimi sio kama hao wajinga unaowaona, si ndio? Yaani mimi ukiniona usinifananishe na hao kina Semeni wanaofanya upuzi. Upuzi kama mimi siwezi nikaufanya. Na siku nyingine usije ukarudia kufanya hicho kitu. Yaani ukiona nimekaa niache, unanitoa kule unakuja kunionyesha ujinga, ukome siku nyingine. Wewe unaona unijui wewe.
Bwana yeye mkwenda kule wivu tu huo. Muone na lemba lake. Mnamuonea wivu mwenzenu, maisha kapatia. Lione na lemba lake.
Sawa, lakini kwenye mvua hii. Kulikoni?
Masala. Yaani nakwambia asubuhi asubuhi yote hii kuna mtu kanipandisha kisukari hapa, nipo na hasira mbaya sana.
Nani tena?
Yaani huwezi amini. Jessica nimekutana naye. Kanishika mkono anachukua pu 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 pu. Mimi nikaja ananipeleka sehemu ya maana ndugu yangu. Si ananipeleka kwa Fred. Ndugu yangu. Kwanza nilipofika pale mwenyewe nilichoka. Pressure ikashuka. Unajua Semeni anatutia aibu sana.
Yaani kashatutia aibu lakini bado hakomi, hakomi, hakomi. Lakini mimi hiyo hainihusu kwa sababu ni maisha yake aliochagua. Sasa kwa nini Jessica anichukue mimi anipeleke kule? Yaani alikuwa anamaanisha nini? Mimi sijamuelewa mpaka saizi ujue.
Hivi umenipiga